Mangungu mwenyewe yeye ni mwenyekiti wa Simba Sports Club, lakini Mangungu mwenyewe yeye kama mwenyekiti pia kazi zake bado hazijaainishwa vizuri na katiba yetu.
Mkutano wa mwaka wa Simba, bodi ya wakurugenzi inahusikaje kuwepo katika mkutano ule wakati ni wanachama wa Simba pamoja na uongozi wake?
Sisi kama wana Simba tumempa yeye kuwa rais wa heshima kutokana na mchango wake ndani ya Simba, lakini kikatiba hakuna cheo cha rais wa heshima. Lakini kwa pale Mangungu ndio mkubwa kabisa kwa ule mkutano, ule ndio mkutano wake.
Na unakiri kwamba wanachama wa Simba hawana uelewa na hawajui haki zao za kiwanachama ambazo wanatakiwa kuzipata kwa mwenyekiti wao? Ninaungana na mwanachama na shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, Dr. Wandi, ambaye alikuwepo kwenye mkutano wa Simba wa kikatiba kabisa kuhusiana na swala la mkutano mkuu wa mwaka ambao leo walikutana na kuweza kujadili mambo kadha wa kadha, na kikubwa nataka nifahamu kuhusiana na mtazamo wake na kile kitu ambacho kimejadiliwa kwa ujumla. Wandi, kama unanisikia vizuri hapo, mkutano kwa upande wako umeuonaje kwa ujumla, yale ambayo yamefanyika?
Mkutano umekwenda vizuri, na katika mikutano mimi nimehudhuria mikutano mingi ya Simba Sports Club, lakini mkutano wa leo ni mkutano ambao umekwenda vizuri kwa sababu ni mkutano ambao wanachama wamepewa nafasi ya kushiriki, kutoa maoni yao na kueleza hisia zao. Kwa hiyo mkutano wa leo ulikuwa ni mkutano mzuri kabisa.
Uzuri wa mkutano ni kutoa hisia au ni kuonyesha kwamba dira ya klabu na mipango endelevu ya miaka ijayo ikoje, nalo hilo limegusa namna gani?
Uzuri wa mkutano umeenda kwa sababu ni mkutano mkuu ambao mapato na matumizi yameainishwa pale, lakini kilichonifurahisha zaidi ni kwamba wanachama walipewa nafasi ya kuleta maoni yao au ushauri wao pale kwenye mkutano. Hili lilikuwa ni jambo zuri sana kwa sababu sisi kama wanasimba tunatakiwa tutumie nafasi ile kwenye mkutano. Kama kuna sehemu unaona kuna shida, basi unaileta pale unaijadili pamoja na wenzako. Kwa hiyo leo watu wamepata nafasi, waliopata nafasi wakati walionyosha vidole wameongea vizuri na wameainisha pale ambapo kulikuwa kuna mapungufu kwenye maboresho ya katiba yetu. Mwisho wa siku basi kuna mengine yatakwenda kufanyiwa kazi ili yaweze kuja kuingia kwenye katiba na yaje kutusaidia.
Na pengine kuna namna ambavyo watu wanahoji katika mambo kadha. La kwanza ni kuhusiana na nafasi ya mwekezaji kwa maana Dewji Mo ndani ya Simba akiwa pia ni kama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, nafasi yake ya kuwepo katika ule mkutano, katiba inasemaje?
Ndio. Mo Dewji ukiachana na nafasi zake, yeye ni mwanachama wa Simba kama nilivyo mimi na wengine. Kwa hiyo kuwepo kwenye mkutano, yeye kama yeye ni wajibu wake kikatiba kuhudhuria akipata nafasi kama alivyohudhuria. Kuhusiana na nafasi yake, yeye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, lakini pia yeye ni rais wa heshima kwa cheo ambacho alipewa na wanachama.
Na hicho cheo kiko ndani ya katiba au katiba imekaa kimya juu ya cheo hicho? Kwa maana ni cheo hewa au ni cheo ambacho kimeandikwa kwenye katiba kwamba Simba itakuwa na rais wa heshima, au ni cheo ambacho kinatamkwa tu ambacho hakipo popote?
Ile ni heshima kama wengine wanavyopewa, wanapata nafasi huko, unakuta ametunukiwa shahada ya heshima ya udaktari, anatambulika kama daktari kwa kutokana na mchango wake kwenye jamii husika. Sisi kama wanasimba tumempa yeye kuwa rais wa heshima kutokana na mchango wake ndani ya Simba, lakini kikatiba hakuna cheo cha rais wa heshima.
Lakini wakati hayo Dr. Wandi, ukiyazungumza hayo kwa mtu ambaye anaelewa taratibu za kiuongozi, kunaonekana kama kuna mapungufu sana ndani ya Simba the way jinsi ambavyo kunaendeshwa, kwa sababu Mo akiwa kama ni mwekezaji lakini mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, mkutano wa mwaka wa Simba, bodi ya wakurugenzi inahusikaje kuwepo katika mkutano ule wakati ni wanachama wa Simba pamoja na uongozi wake?
Bodi ya wakurugenzi haikuhusika kwa sababu wale wote ambao wako kwenye bodi ya wakurugenzi wana nafasi nyingine ya wanachama ndani ya Simba. Kwa hiyo pale Walikuja kama wanachama, lakini bodi ya wakurugenzi nao walitambulika pale kama ndio wajumbe wa bodi ya wakurugenzi, lakini mwenye mkutano wake hasa ni Mangungu. Pale mkutano wake ni Mangungu, yeye ndio mwenyekiti wa wanachama wote wa Simba Sports Club.
Wakati ukisema mkutano wa Mangungu, kwa maana yeye kama mwenyekiti wa klabu ya Simba, wakati katiba haijazungumza chochote kuhusiana na rais wa heshima ndani ya Simba, kuhusiana na nafasi yake na majukumu yake ya kufanya zaidi ya kumheshimisha kwamba yupo, lakini anaenda kutoa dira na michoro ya Simba na mipango ya Simba, yeye kama nani mbele ya wanachama wa klabu ya Simba?
Ndio.
Hilo jukumu si lilikuwa la Mangungu ambaye ni mwenyekiti wa Simba, awape picha halisi ya mashabiki wanachama wa Simba kwamba kama kiongozi wamepanga kufanya kitu gani. Lakini hicho ndicho ambacho kaenda kukisema mwekezaji ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Ina maana hapo imeonyesha kama kuna shida ndani ya uongozi wa Simba.
Mangungu mwenyewe yeye ni mwenyekiti wa Simba Sports Club, lakini Mangungu mwenyewe yeye kama mwenyekiti pia kazi zake bado hazijaainishwa vizuri na katiba yetu. Hazijaainishwa vizuri na katiba yetu. Anapoingia kwenye bodi pia hajui kazi zake zinaenda kuwa nini. Sasa Mo kuweza kuonyesha michoro, kuweza kuonyesha dira, yeye tuko kwenye mchakato wa kupata wa kusajili timu yetu kuwa kwenye kampuni. Sasa huu mchakato wa uwekezaji bado unaendelea. Kwa hiyo yeye yale ni matarajio yake ambayo atayafanya kama huu mchakato wa kuweka kampuni yetu kuingia kwenye kampuni utafanikiwa, basi yale ndio mambo ambayo yeye atakwenda kuanza nayo. Sio kama ataenda kuanza nayo kesho wakati bado yeye hana mandate ya kufanya chochote, security ya pesa yake kuiweka bado haijakaa sawa. Kwa hiyo mchakato ukikamilika, yeye anakwenda kufanya yale ambayo ameainisha pale.
Wandi, wewe ni msomi, tena msomi wa daraja la dokta, bila shaka utakuwa umeshaanza kugundua kitu. Kama katiba haizungumzi kwamba rais wa heshima yupo kama nani, lakini anasimama kwenda kutoa michoro ambayo unasema hana mamlaka kwa mujibu wako, hata mwenyewe pia unakiri kwamba Mo ameenda kuzungumza, huelewi ameenda kuzungumza kama nani. Maana yake amesimama kama kutoa miongozo na misimamo kama yeye anataka kufanya kitu fulani. Hatukatai ni mwekezaji wa Simba, lakini mipaka ya uongozi wa Simba ambao unasema hata mwenyekiti mwenyewe haijui. Mnafikiri Simba inaongozwa ndani ya mtu ambaye alikuwa kwenye nyumba husika, lakini ameenda kukodi chumba humo ndani? Pengine ni kwa sababu ya hivyo kwamba pamoja na Simba wamempa nafasi Mo, ni kwa sababu yeye yupo humo ndani, lakini sio kwamba yupo kwa sababu ya taratibu zile ambazo zinahitajika kuwepo ndani ya Simba kama mwekezaji. Ndio maana anaweza kufanya chochote kwa sababu yupo humo ndani kwa muda mrefu na anajua kila kona.
Mo ni mwanachama wa Simba Sports Club na taratibu za kiuwekezaji zinaendelea. Kwa kuwa taratibu za kuwekezaji zinaendelea, basi haimzuii yeye kueleza kwa wanachama ni nini anachotaka kuja kutarajia kuifanyia Simba, yeye kama mwanachama na yeye pia kama atakapokuwa mwekezaji. Ndio maana ameweza kuonyesha ile michoro, ndio maana ameweza kuonyesha kwamba nini anachokifanya. Na kama ulisikia vizuri leo kwenye bajeti yetu, Mo tayari ametoa bilioni 7 ambazo hizo zinaenda kusaidia katika kufanikisha mambo ambayo Simba imeyaweka katika kuyafanya katika mwaka huu na mwaka ujao katika ligi kuu yetu ya Tanzania Bara. Kwa hiyo yeye amefanya vile kama mwekezaji anayetarajia kuwa mwekezaji, kama mwanachama wa Simba Sports Club.
Amesikika Mo mwenyewe akijitambulisha kama nikiwa kama rais wa klabu ya Simba. Unafikiri ni kwa bahati mbaya kusema nikiwa kama rais wa klabu ya Simba, au ni kwa sababu yeye anaamini kwamba ndo cheo ambacho uko nayo sasa hivi? Maana yake ni kwamba yale ambayo amezungumza Mo itakiwa azungumze Mangungu, hata kama wamezungumza kama bodi ya wakurugenzi, lakini Mangungu itakiwa kuja kuambia wanachama. Na unakiri kwamba wanachama wa Simba hawana uelewa na hawajui haki zao za kiwanachama ambazo wanatakiwa kuzipata kwa mwenyekiti wao.
Sifa ya kuwa mwanachama wa Simba kwanza ni utulivu, kusoma nini kinachoendelea. Wanachama wa Simba wamekuwa ni watulivu na wanaangalia nini kinachoendelea. Kitu cha kwanza wanachokihitaji ni furaha, kitu cha pili wanachokihitaji ni uongozi bora na wapate mtu sahihi wa kusimamia rasilimali za Simba na brand ya Simba. Mangungu yuko pale kwa ajili ya kusimamia haki za Simba na wanachama wa Simba. Mo yuko pale kama mwanachama lakini pia kama mwekezaji. Sasa swali lako nikitaka nilijibu vizuri au kitaka nilijibu kwa ufasaha nitaweza kumaliza hata kipindi kizima, kwa sababu kuna mengi ya kuelezea katika hilo. Kwa hiyo naomba kama kutakuwa kuna haja ya kutoa ufafanuzi kama huo, inabidi tupate siku ambayo utaandaa labda kipindi kirefu tuweze kuja hapo live tuweze kuongea, lakini kwa sasa hivi naona tunafanya subira ya kuangalia huu mchakato wa uwekezaji uende, tuingie kwenye huo uwekezaji, tuangalie yale ambayo tumeambiwa yatafanyika kama yatafanyika.
Lakini Wandi, wakati unaelekea mwishoni sasa, nataka ulipe ufafanuzi kwa sababu kama Mo katoa ahadi na baadaye hizo ahadi mfano kama hazijafikia kwenye kile ambacho wana Simba wengi wangekuwa wakitamani kufikia, endapo kama wana Simba wakitaka kuoji wataenda kumuoji Mo, wataenda kumuoji Mangungu kwamba hili jambo alijafanikiwa, na Mangungu akisema kwamba sikuwahi kusema popote, nani ambaye ataenda kumhukumu Mangungu kama mwenyekiti?
Katiba yetu ya Simba Sports Club ina vitu vingi sana imeainisha kwa sisi wanachama pale ambapo tunaona tuna mashaka au kuna kitu hakijatekelezwa, nini cha kufanya. Kuna kamati ambazo zipo kwa ajili ya kusikiliza wanachama, malalamiko au na ushauri. Kwa hiyo tutaanzia kwanza ndani ya Simba mle mle kupitia zile kamati kwamba bwana, kuna ahadi zilitoka lakini tunaona utekelezaji wake haupo, tunaomba majibu. Na kama itakuwa haikufanyiwa kazi, basi kawaida klabu ya Simba inatakiwa inapoenda kwenye mkutano mkuu inatoa wiki mbili au moja kabla zile agenda. Kwa hiyo sisi kama wanachama tukiona kwamba yale ambayo yamekwenda wao hawakuyafanyia kazi, basi tunaongeza agenda yetu pale ili iweze kwenda kujadiliwa kwenye mkutano mkuu ambao ndio chombo kikuu cha mwisho ndani ya Simba Sports Club.
Kwa hiyo tunakubaliana kwamba Mo Dewji nafasi ambayo amejipa ya rais wa Simba kwenye katiba haipo, na inatakiwa hata kwenye mikutano aje kama mgeni na sio mtu ambaye ana mandate ya kuzungumza chochote.
Kwenye mkutano ule, mwenye mkutano ni Mangungu. Mangungu ndio mkubwa kabisa kwenye mkutano ule. Yeye ndo anapaswa aunganishe wanachama na wale wajumbe waliotoka kwa bodi ya uwekezaji, kama uwekezaji utakuwa umepita rasmi. Lakini kwa pale Mangungu ndio mkubwa kabisa kwa ule mkutano, ule ndio mkutano wake.
Na vipi kuhusiana na utendaji wa kazi wa klabu ya Simba, kwa maana upande wa wanachama na upande wa bodi ya wakurugenzi, unaona kuna kitu ambacho kinatenganisha kwamba huyu atafanya hiki, hiki kinamhusu mtu fulani, au katikati hapo pana vurugana vurugana, hakuna utaratibu ambao unaeleweka?
Kiutendaji naona kuna magepu, kuna gepu. Siwezi kuwa muongo au niwe mnafiki, kuna gepu ambapo inaonekana kabisa kuna gepu ambazo tunahitaji hizo gepu, labda kwa sababu pia mchakato haujakamilika. Lakini kwa sasa hivi kuna gepu, na sisi pia kama wanachama tunahitaji tukae tuangalie katiba yetu. Huyu mwenyekiti wetu Mangungu katika katiba tuainishe kazi zake na apewe power ambayo itamsaidia hata akiingia kwenye bodi ya wakurugenzi awe na nafasi kubwa kidogo ya kuweza kutetea maslahi klabu ya Simba.
Unazungumzia kwenye bodi ya wakurugenzi, lakini hata kwenye mkutano ambao yeye mwenyewe haitakiwa hawe mwenyekiti na asimamie kila kitu, na hotuba ya mwenyekiti wa klabu isikike kwa wanachama, lakini hotuba ya mwenyekiti wa klabu mwenyewe amesema yale ambayo nataka nizungumze mimi kazungumza Mo. Ina maana kapokonywa zile haki ambazo alistahili yeye kuzitumia, lakini amezungumza Mo mwenyewe, kakiri kwenye mic wakati anazungumza. Hili unalimaliza vipi sasa?
Kama ulikuwepo kwenye mkutano, mimi nilikuwepo kwenye mkutano leo. Leo mwenyekiti wa mkutano ule alikuwa ni Mangungu na yeye ndo ameuendesha. Na kama inatokea mtu unaweza ukampa nafasi wewe kama mwenyekiti aongee, alafu akaongea mengine ni yale ambayo ulikuwa umeyapanga. Kwa hiyo amekupreempt. Kwa hiyo unaweza ukadeclare kwamba sina mengi ya kuongea kwa sababu mengi ameongea Mjumbe hapa wa bodi ya wakurugenzi au rais wa heshima ameongea, ameni preempt. Kwa hiyo nasisitiza kwenye yale yale, hakutoka kwenye mstari naona.
Basi Dr. Wandi, mimi nikushukuru sana kwa ushirikiano wako. Najua tutapata nafasi nzuri ya kuweza kufanya kipindi zaidi ili watu waelewe, kwa sababu hii ni klabu ya watu na kila mmoja ana haki ya kuelewa anavyoweza kuelewa na kuchambua baadhi ya mambo, lakini kikubwa ni kwamba vilabu vyetu vya Tanzania vifanye vizuri na visonge zaidi hata kiuchumi.
Asante sana, karibu sana, karibu.